Wadau na wadakuzi mwaka wa 2025, Team Baby walikuwa na matarajio makubwa kwamba Oga Obinna na Demu FB wangeweza kurudiana na waanze kupiga show yao ya The Weekly Show pamoja, lakini hizi zikawa ndoto kwao baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kudelete video ambazo walikuwa wamepiga pamoja na Demu FB kwenye Weekly Show. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba Oga Obinna alienda mbele na kuweza kubadilisha jina la hii channel na kuipa Zabe, na pia akaenda mbele na kuintroduce another host pale ambaye ni Katelo, hata baada ya Oga Obinna kwenda hapo awali na kudokeza kwamba hawezi mreplace Demu FB, na hii ni kana kwamba ameweza kwenda against the highest word ambayo alisema pale hawezi mreplace Demu FB kwa sababu she is irreplaceable. Na watu wamekuwa wakingoja sana kwa udi na uvumba kwamba kuweza kuona Demu wa Facebook ataweza kusema nini kutoka hii story iweze kuhappen, na amekuwa very silent sana. Na ukikumbuka vyema kabisa, kwenye hii channel ya Weekly Show hawa wawili waliweza kuput more time, effort, energy, na ikifika ni time unapata walikuwa kikaa pale, imagine preparation ya kupiga ombea, alafu ifike mpaka production, unaona iliweza kutake more time, more of their time, so haikuwa virahisi ati kwamba Oga Obinna anaweza enda pale na aweze kudelete all videos na kurename without bila kuconsult Demu FB. Na inaonekana kwamba Oga Obinna aliweza consult Demu FB chini ya maji. Unajua ni vyema kabisa kuweka vitu chini ya maji kwa sababu ukiweka mambo wazi watu wengine wanachukua hayo mambo na kuanza kukupiga vita nayo. Na mkijua vyema kabisa Oga Obinna amekuwa kwa entertainment industry, anaielewa vyema kabisa, na ndiposa akaamua kufanya chini ya maji na kuweza ku rename hii channel na kudelete the videos ambazo waliweza kupiga pamoja za Ombea na Demu FB. Na hata baada ya Demu FB kukimya, bado watu wamekuwa kingoja na kuweza kuona Demu FB atasema nini. Na kuna video fulani ambayo iliweza kutrenda ya Baba County pale ambapo aliweza ku resign ama kuquit kutoka Obinna Show ambayo take place pale Monday, na kuna kaka fulani anayefahamika kama Graphics Machineske ambaye alienda mbele na kuonyesha uchukizo wake kwake Demu FB, na akaenda mbele na kusema eti pia Demu FB asiwahi kuja na till number siku moja. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba Demu FB aliweza kufika pale akiwa very calm na akaenda mbele na kumjibu maybe kwa ndoto. Ukiangalia vyema kabisa statement huko kaka ni kana kwamba ana roho ya chuki kwake Demu FB na ni kana kwamba afurahishwi na jinsi ambavyo Demu FB anazidi kuwa successful day by day, hata baada ya kuanza kupiga kazi kivyake bila Oga Obinna pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, baada ya Demu FB kuweza kuacha kupiga ombea na Oga Obinna, alienda mbele na kuanza kupiga kazi kivyake na akaanzisha kitengo cha ombea katika YouTube channel ya kwake ya Demu FB, pale ambapo ombea wa kwake umekuwa very good pale, imekuwa welcome na mafans wa kwake. Na baada ya hapo hivi tu majuzi Demu FB aliweza kushare ujumbe mzito ambao ni kana kwamba uko direct kwa ma haters na kwa wale watu ambao wamekuwa wakitarajia atasema nini kuhusu hili jambo la Oga Obinna kubadilisha jina la The Weekly Show na pia kudelete videos pale na pia kubadilisha host wa hiyo channel. Demu FB aliweza kuandika ujumbe kwenye Insta stories za kwake pale ambapo alisema hivi: kuna vita vingine haitakiwi kujibu, wewe uoneshe matokeo. Yaani unaona hapa Demu FB anasema not always unafaa ati kuongelelea about any situation ambayo ina happen. What you have to do is to wait for the outcome, na the outcome ndio itaweza kueleza watu msimamo wako ama Kile ambacho walikuwa nakitarajia pale. Guys, that's all for today, na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.